Migogoro yazidi kupamba moto kati ya Israel, Iran pamoja na Marekani. Na huu hapa ni mwendelezo kama kawaida, nikukumbushe tu wewe shabiki ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba umejiunga nasi hapa ili usipitwe na habari pamoja na matukio yote ya kimataifa. Jiunge nasi kila siku kwa
La atomic duniani waliweka mikataba baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ambapo Wamarekani baada ya kudondosha zile bomu pale Hiroshima na Nagasaki pale Japani, athari zilizokuwa zimetokea, wakakaa chini na ikaundwa hiyo taasisi ambayo ndio inamiliki, inasimamia masuala ya nishati ya nyuklia duniani. Lakini kwenye hiyo mikataba kuna nchi tayari ambazo zilishakuwa nazo na zilizokuwa zimeshaingia mikataba. Unaingia mkataba, yani wewe uruhusiwi kumiliki hiyo. Kuna nchi ambazo zinazo tayari zikawa hazijanyang'anywa au hazijaambiwa ziharibu. Na Israeli wanazo nyuklia, lakini Israeli wao hawakuingia kwenye huo mkataba kusaini.
Kwa hapo chanzo kikubwa cha mzozo kati ya Irani na Marekani pamoja na Israeli
ni kuwa na nyuklia. Ukishakuwa na nyuklia tayari wewe hauwezi kuguswa, yaani kila mtu anakuwa na kuogopa kwamba huyu anaweza akafanya lolote. Ndio maana leo Kim Jong Un umeona wamepiga makelele sasa hivi wamezima. Un alisha provide tayari programu yake ikawa ishaenda, wanakuja kushtuka Un kashamaliza project. Ukinisogelea mimi nabutua. Kona huyu jamaa tayari hatari. Kanali Muammar Gaddafi naye alikuwa hivyo hivyo, kashaanza program. Wakamwambia bwana Gaddafi, ukiachana na huo mpango tutakufungulia A B C D E, yaani mikataba mingi, uwekezaji mwingi, na tutakuondoa kwenye vikwazo na kukuondoa katika vile vipengele vya kuwa wewe ni mtu hatari ulimwenguni. Utafanya kile unachokisikia unapokwenda na nchi yako utailani vizuri, utakuwa na shinikizo lolote. Alivyo destroy ile nuclear capability, walivyoona ka destroy amefika kwenye ile zero, uzalishaji zero, wakasema hapa hapa tumalizane naye. Yaani alipomaliza tu kuharibu ule mpango, watu wakamvamia. Kwa nini hawakumvamia mwanzoni?
Sio, unajua atakuwa naye, kwa hiyo vyovyote anaweza kawa rahisi kwake kuadhibiwa.
Unaona shida ilipo. Kwa hiyo wamehangaika na Irani muda mrefu, asitengeneze. Asitengeneze. Irani kila akiwaambia mimi sina hivyo, hawataki. Wanatafuta kuna namna ya kumdestroy kabisa. Yaani kwenye uwezo wa kijeshi aanze moja, aanze sifuri. Irani ame advance kwenye hizo missile intercontinental anazo. Amedevelop kwenye hizo ballistic missile ambazo zinakwenda umbali mrefu. Wanajua Iran akitaka kushambulia Israeli hawezi, hakuna mtu wa kumpa eneo ili aipige Israeli. Hakuna mtu wa kumpa eneo ili aipige Marekani. Kwa ukiwa tumekudhibiti hizo silaha wewe usiwe nazo, sisi tuna uwezo wa kukuangamiza wewe wakati wowote, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kumuomba fulani tukaja tukakaa hapo tukakupiga. Wewe uwezo huo una. Lakini sasa wewe kwa sababu umegundua kuwa mimi sina sehemu ya kwenda kuomba nipambane na huyu, ni advance technology ya kuweza kutengeneza silaha za masafa marefu. Ndio hiyo Israeli wamehangaika kuua wanasayansi wa Iran muda mrefu ili project zao zisikamilike. Lakini imekuwa too late, wameua wanasayansi wengi, lakini project zao zimekamilika, kwa sababu unamuua mtu ambaye mmoja project ipo kwenye madaftari, watu wanaendelea kusoma, kusomeshana. Ndio leo Iran wamekuwa advanced. Iran leo ndo wamebadilisha sura ya mchezo wa vita duniani.
Ana drones za bei cheap kabisa zinazoweza kubadilisha mchezo. Ndo zile Shahed zimeenda kubadilisha pale vita ya Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya wote wakawa wamechanganyikiwa. Irani hakuna defensive system ya anga inayoweza kuzuia makombora yake. Iron Dome zimefeli, THAAD imefeli. Wanaona huyu mtu tumemdhibiti kwa muda mrefu asifanye biashara na mataifa, lakini amejifungia ndani mpaka ameadvance kuwa hapa. Hii tukiachia baada ya miaka 100 hii Irani itakuwaje? Yaani wenzetu wanapiga hesabu za miaka 100 mbele, Irani watakuwaje kiuwezo wa kijeshi? Kama sasa hivi wako hapa, tukiwaacha programu zetu za kuweza kuitawala hii Middle East, programu zetu za kuwa sisi ndio kuwa wakubwa hapa ma big fish hazitafanikiwa kama Iran itasimama. Wameenda mezani, wamefanya makubaliano. Iran wanasema tunakubaliana moja mbili tatu, wanaingia kwenye makubaliano huko, watu wanakuja wanavamia, wanapiga. Maanake walishawasoma wakagundua, ah, kumbe hawa watu hivi vitu hawana, ngoja tupige target. Wameenda wamefanya target, shambulizi la kushtukiza hili, lakini Irani tayari ana silaha. Yule msemaji wao wa jeshi jana ameongea, anasema silaha wanazozitumia sasa hivi za zamani. Wamesema silaha wanazozitumia hizi sasa hivi zinazotumika sio mpya, za zamani, yani za muda mrefu. Na hizo mpya hawajaanza kutumia. Wao wamewaambia Marekani subiri, wamemwambia Trump subiri uone hizo silaha mpya tutakapoanza kuzitumia, hizi za zamani.
Hatari sana.
Sasa kama hizo mpya zitakuwaje? Ile jana Marekani imetoka taarifa, walipiga simu kupitia Italy kuwa wanawaomba Wairani wa ceasefire. Yani Trump ndo ameomba ceasefire. Israeli wanateseka saizi, wako chini ya ardhi, wako chini ya maandamano. Hiyo Waisraeli wote juu, hakuna watu, wako chini ya maandaki, wanaimba na kucheza chini ya maandaki. Lakini Irani watu wako barabarani wanacheza muziki, wanafanya mambo yao bila mashambulizi yanafanyika, kwamba wao bado hawana wasiwasi. Wamesema hii ni phase ya kwanza. Jana wakati wanapromosha yale makombora wamesema hii ni phase 1, itakuja hiyo phase 2. Hiyo phase ya pili sijui ndio itakuwaje. Sasa wale ndugu yangu.